Serikali imelipongeza Kanisa la Wasabato Tanzania na madhehebu yote nchini kwa kushirikiana na serikali katika utoaji wa huduma za kijamii kwa wananchi. Pongezi hizo zimetolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia uwekezaji, Angellah Kairuki, kwa niaba ya Waziri Mkuu katika kufunga mkutano wa wanataaluma na wajasiriamali wa Kanisa la Wasabato uliofanyika mjini Bariadi. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Pasco Michael kutoka Simiyu.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji Angellah Kairuki anafika mkoani Simiyu kwa lengo la kufunga mkutano wa siku 6 wa chama cha wanataaluma na wajasiriamali wa kanisa la Sabato uliolenga kujadili shughuli za miradi zinazofanyika kwa kipindi cha mwaka mzima. Waziri Kairuki akimwakilisha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali itaendelea kushirikiana na kanisa katika swala la uwekezaji na kuwataka kuchangamkia fursa zilizopo.
Tena madhehebu yote, pia kuna dini zingine za Kiislamu na nyinginezo, kwa namna ambavyo mmekuwa mkishirikiana na serikali katika kutoa huduma mbalimbali za kijamii, lakini zaidi katika shule ambazo mnaendesha, katika zahanati na vituo vya afya ambavyo mnaviendesha, pamoja na huduma nyingine. Serikali peke yake haiwezi, ni kupitia kwenu mnaweza kuunga mkono na kuweka mabadiliko. Tunawashukuru sana.
Pia anataja vipaumbele vya uwekezaji huku serikali ikiangalia kubadilisha sheria ya usajili wa uwekezaji.
Saa nyingine ilijitokeza tu wiki mbili zilizopita kwa ajili ya kuzalisha mifuko kwa ajili ya kubebea bidhaa mbalimbali. Kwa sasa kwa wawekezaji wazawa ni wale wenye mtaji wa takriban dola 100,000 kwenda juu, lakini tumetathmini, tumeona ni kiwango kikubwa sana, na kwa sasa tumeanza kufanya mapitio kwa ajili ya sera yetu ya uwekezaji na sheria ya uwekezaji, na tutapunguza kiwango hichi ili kuhakikisha mjasiriamali wa chini kabisa, ikiwezekana milioni 5 mpaka milioni 10, basi na yeye aweze kunufaika na usajili huo.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka amewaalika chama cha wanataaluma na wajasiriamali wa kanisa la Sabato kuwekeza mkoani Simiyu.
Ni fursa ya kwanza ambayo wewe kama mwanaATAPE, mtu binafsi, lakini ATAPE kama chama, mnaweza kuja ofisini kwetu Jumanne mkaonyeshwa eneo ambalo chuo cha FM kinajengwa pale Safiwi, na wanaanza mwezi ujao, na ninyi mkapata eneo la kujenga hostel kama mradi.
Naye askofu wa jimbo la Kaskazini Dr. Godwin Lukundayo amesema kama kanisa wako tayari kutembelea kituo cha uwekezaji ili waweze kuwekeza.
Na kwa maana hiyo kutembelea vituo vilivyo karibu nasi vya TIC.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.